Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Bana, niambie mwanangu.
Kama kaa.
Bana fresh eh?
Yeah.
Bana, nadhani tumezindua mini tape yenye nyimbo 8. Kitu ambacho sijakielewa mpaka saizi ni kitu kimoja. Kitu gani kinakupa confidence ya kuwa na nguvu sana hivi kwamba watakupokea watake wasitake?
Sijajua kama eti watanipokea nitake sitaki. Mimi naamini kwenye kazi nzuri. Creativity iwe kubwa, pia kufanya vitu tofauti mara kwa mara itakufanya watu wasikuchoke. Yeah, mimi naamini kwenye kazi nzuri. Kufanya nini?
Kimila, yani anamaanisha ukimya wako baada ya ukimya mrefu. Ina maana ulienda kutambika vitu vya kimila, maana kwa sababu mimi nakumbuka wakati una manage, wakati katikati hapa, wakati unapita pita hapa mambo yalivyoenda, kabla hujaja lebo nyingine ulivyotoka ukaja, najua yani sababu tuko kwenye industry tulikuwa tunasikia na kujua vitu vinavyoendelea. Je, huu ukimya hapa ulienda kupiga fusho kidogo ili kuboost?
Kwa nini sasa yani imekuwa imeonekana hivyo? Kwa sababu vitu vimeenda kwa ukubwa.
Imekuwa vitu vikubwa sana. Yani
Acheni uoga. Acheni uoga.
hii nguvu yako unatoka wapi? Yaani hii pampu.
Mmenichekesha sana, acheni uoga. Nafikiri mimi hivyo vitu sifuatilia sana. Sio vitu vyangu.
Uliacha.
Sio vitu vyangu.
Lakini wewe si ni Mwafrika, hivi vitu vya Kiafrika.
Mwafrika, lakini hivyo sio vitu vyangu. Mimi tunamwamini Mwenyezi Mungu bwana.
Hatuidumishi mila kweli.
Mimi mtoto wa Kikristo, si ndio? Tunaamini Mwenyezi Mungu na niko na mama yangu ananiombea. Uje mama ndo Mungu wako hapa duniani. Si ndio tunasemaga hivyo. Kwa hiyo ukipata baraka zake, hii pia inaweza ikawa imetosheleza kwangu.
Mama anahusikaje kwenye Billionaire Kids? Nilisikia tu umezungumza juu juu.
Yeye ndo boss.
Hebu tueleze kidogo ili tuwe na backup za kutosha tukiwa tunapiga ngoma, unajua Tunajua yani tunaweza tukafukua kitu tukapandisha pale afu tukapiga ngoma.
Mamangu ndo boss. Alafu ana
Yeye ndo alikuwa na idea au ilikuwaje baada ya misoto sana?
idea ni ya Billionaire Kid mwenyewe ndo Rich Mavoko. Kwa hiyo mkubwa amekuwa kama boss kwa sababu ya kutimiza ndoto za mwanae. Yeah, kwa hiyo mama anasimama kama msimamizi wa Billionaire Kid mkuu, alafu then nafuata mimi na kuna viongozi wengine. Yaani sipendi tu kuhusu
Hebu niambie kwanza kuhusiana na kwanza unajiandaa kwa mbunge wapi?
Amna na kuzingua.
Wewe upendi tu nini?
Sipendi tu hizo issue zangu personal kuziweka hadharani kwa sababu naamini watu wamenijua kupitia muziki. Kujitenga baadhi ya vitu kuviweka tofauti na kazi yangu.
Unajua mimi nakuuliza hivi kwa sababu gani? Mimi nimekaa mara nyingi sana Ban Record. Na all the time ukija sijawahi kukuona ukiwa na mwanamke, lakini ni kawaida wasanii wengine wakija na wanawake.
Ndio Richard alivyo hivyo. Yaani Richard haruhusu no.
Ni tatizo mama watu wanaona, Richard ana mwanamke au ikoje hii?
Richard mwanamke anaweza kawa naye, lakini sasa hawezi kuwa eti anafanya hivyo kwa sababu ndo maisha yake ameyatengeneza hivyo. Yeah.
Na issue za Lulu Diva zilizungumzwa sana kipindi fulani na nikasema da, huyu jamaa kwanza wewe upatikani. Kitu kingine ngoja kwanza.
Swali la mwisho.
Sitaki kukudisturb sana, lakini hili swali naomba liwe la mwisho kwa upande huu, alafu na swali langu lingine. Lulu Diva issue zake zilizungumzwa sana. Na wewe ni mgumu sana kuzungumza hii kitu. Kwa nini watu wakawa wanakuhusisha wewe na Lulu Diva?
Hii itakuwa swali la kila muda nalijibu. Haikuwahi kuwa hivyo.
Haikuwahi kutokea.
Kabisa. Nafikiri ni kwa sababu tu ya ukaribu wa mimi na yeye kwa sababu ya kazi. Na baada ya kazi uliona kila mtu ana mishemishe zake, ana mahusiano yake na yajua. Sijui umeelewa eh? Tunaheshimiana na mtu wake sana na nafikiri yeye mwenyewe anajua mimi na yeye tunaheshimiana sana. Lakini zile ni habari ambazo huwezi kuziepuka. Watu kila mtu ana uwezo kumwambia mtu asiongee hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo ni habari tu ambazo zilikuwa zinavuma na zikavumishwa na watu wakazichukua wakaziweka mitandaoni, lakini haikuwahi kuwa hivyo na haijawahi kabisa kutokea kuwa mimi na yule mwanamke kimapenzi.
Kitu gani ambacho haupendi kabisa ukiongelea wala ukikutana na microphone hutaki kusikia unaulizwa? Yani hii achana na personal issues, wewe hutaki tu, yani hupendi tu kuulizwa, yani unaona.
Si personal issue tu. Vitu ambavyo havihusiani na muziki sana sana. Sipendi kuviongelea.
Kwa nini hupendi kuulizwa vitu ambavyo havihusiani na muziki?
Mimi mwanamuziki mzee, sio muuza vitu vyovyote, labda nauza nguo au nauza nini useme nauza maswali ya nguo. Hapana. Mimi nafanya muziki, kwa hiyo tukikutana tuulizane kuhusu maswali ya muziki, entertainment kwa ujumla. Lakini ukiniuliza vitu vingine tena, ndugu yangu mimi nitakuacha.
Niulize kitu kimoja. Baada ya ukimya mrefu sana baada ya kutoka Wasafi, ilikuja Billionaire Kids. Hii ilikujaje Billionaire Kids?
Ilikuwepo.
Ilikuwepo. Ilikuwepo kabla kabisa. Ilikuwepo kabla kabisa.
Yeah, lakini kwa nafikiri hata nisingeweza kuitambulisha hata kwa labda kwa hivi karibuni. Labda mpaka ningekuwa nimemaliza mikataba na watu wengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nimekiweka kwanza nimalizane mikataba na watu wengine then nikitambulisha. Lakini sasa nilipokuwa nimetoka kwenye upande ule nikaona wacha ni pambane na hichi kitu changu kwa sababu hii ni in future ndo kitu ambacho kitakuwa baada ya Rich Mavoko. Hata kama nitakuwa nimetulia ndani na kula matunda kupitia Billionaire Kid, sio tena Rich Mavoko. Rich Mavoko tushamtengeneza, baba mzazi kamtengeneza Rich Mavoko karibia miaka hata 7. Inabidi niwe na kitu changu in future ambacho kinaweza kikanifanya sasa hata kama siimbi natulia zangu nachukua hela Billionaire Kid. Kwa Billionaire Kid ni kitu ambacho kilikuwepo.
Ina mpango wa kuwa na wasanii chini yake?
Lazima.
Na tayari wako chini wanaandaliwa au ni bado sana?
Nafikiri mimi ni msanii, najua tabia za wasanii wadogo na wakubwa. Kwa hiyo nitajaribu kutafuta watu ambao nahisi labda wana spirit ya kufanya kitu kama mimi, kuwapa platform ya kufika sehemu ambayo wanataka kufika. Billionaire Kid itakuwa ya tofauti kidogo. Itakuwa lebo ya tofauti sana sana sana. Kwanza inataka watu ambao watakuwa kweli wana njaa, kweli anataka kutimiza ndoto zake na ni kweli anataka kufanya kazi. Sijui umeelewa. Haitodili na watu ambao labda wanasema utakuja kwa Mavoko ili uandikiwe. Kwanza lazima utajua wewe mwenyewe unabidi uwe mnyama. Uwe una vitu vyako, uwe una muziki wako, uwe una creativity kubwa. Kwa hiyo kuwapata watu wa aina hiyo kidogo ni tabu kwa sababu nimeshakaa na wasanii wengi. Kila msanii kikaa anataka wewe mimi ndo nimpe unyama wangu tena. Sasa naambia wewe, mimi muda wote unanisikiliza. Afu tena upate tena kitu changu mimi wewe ndo ukiimbe. Utakuwa unajifunza nini? Lete kitu ambacho hata mimi pia nitastuka. Nitasema, "Ii, huyu mtoto." Lakini nakosa sasa watu wa hivyo. Kwa hiyo ni wapo, lakini kuwatafuta na umpate pia awe na spirit ya kufanya kazi. Mwingine anaamini ana talent tu haisaidii mzee, inabidi pia upambane. Yeah.
Swala la mwisho kabisa ni kuruhusu uende. AY nimesikia ametajwa sana kwamba alihusika kwenye mambo haya makubwa yaliyotokea. Je, alihusika pia kupeleka Wasafi?
AY
Kukushauri?
kuhusika kwenye kunipeleka, ila AY ni mtu ambaye aliniletea dili mezani kwamba kuna watu wanakuhitaji. Yeye hahusiki enda kupeleke, hakulazimishi. Ni kama brother aliniita akaniambia hivi na hivi, kuna watu wanahitaji kuongea na wewe. Unaonaje, wana hichi na hichi na hichi, ongea nao. Ongea nao mwenyewe, nipatana nao wenyewe. Yeye hakuhusika kwenye masuala ya mapatano yetu ya.
Chochote.
Peace out.
Doki
My sister, nampenda sana.
ana mchango gani?
Mchango wake ni mkubwa, ananisupport mdogo wake na anapambana na maswali ya TV online vizuri.
Kwanza kuna ngoma alisema amekuimba wewe. Yeye alisema kwamba wewe umemuimba kwamba ana umbo zuri, ana nini na nini.
Inshallah. Inshallah.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.